Hawa wahalifu mnafanyeje? Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, tunawadaka kweli kweli. Yaani kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kupitia TCRA, huwezi ukafanya uhalifu mtandaoni ukabaki salama. Na nilikuwa naona mkurugenzi mkuu hapa anapata shida, lakini kwa kweli tunafika mahali unaona mpaka huruma. Vijana wale wanaandika vitu vya ovyo ovyo. Yaani kuwadaka ni kitu rahisi mno, unawashika. Unafika pale unakakuta ka kijana kana miaka 17, kametumwa sijui na nani huko. Kadogo maskini, familia ni maskini, nyumbani kuna shida. Maana ni makosa makubwa, yana adhabu kubwa. Unakuta mtoto hajawahi hata kuingia jela. Hasa umeshikwa, mtoto ameshatumika kutukana viongozi, anatukana serikali, anafanya nini? Nataka nitumie mkutano huu niwaambie Watanzania, kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kupitia TCRA, kwa uimara wa vyombo vyetu vya dola tulivyojipanga kudhibiti na uhalifu mitandaoni, huwezi ukafanya uhalifu ukabaki salama. Utakamatwa. Na wako kibao. Na unajua kwa sababu mtu waliofanya uhalifu wao hawataki kusema ni mimi ndio niliyefanya uhalifu nikakamatwa. Wapo kule hawasemi. Na wakiendelea kuna siku tutakuja kuwataja, kuna huyu alifanya hivi, kuna huyu, kuna huyu. Lakini nchi yetu tunaheshimu sheria, kuna taratibu ambazo zinafuatwa, lakini ni vizuri tukawaambia vijana wetu waache kufanya uhalifu mitandaoni.